Congratulations for the game, congratulations for the 3 points, and also how was it difficult for Young Africans to have a goal?
Thank you very much. I think it's very well deserved, the win. We have completely control of the game. We created chances. We miss a lot of situations. But finally, in the last minute, in the last 5 minutes, we scored. The goal was very important for us. It's difficult to play against team who come in here to put them back, try not play. I'm not happy with what happened in the first half. I think it's not good for Tanzanian football. It's not serious to go down and every ball coming in dangerous, every ball cutting, 1-2 minutes stop the game. It's difficult to play like that. For me, it's not fair play, but it is in the rule. I need to accept. But all the credit for my player because they continue to play, they put the ball down, we try in be wide, we shooting, we try everything to score the goal, and finally I think was fair and the price to score the goal and winning 3 points.
Coach, you talk about the creation of chances and missing them. What are the causes?
What is?
What are the causes of creating chance and not using the chance?
I cannot explain that because sometimes it's bad chance, sometimes it's bad decision, but sometimes it's lacking a little bit concentration or to be cold in the moment of the finishing. If you remember in the first half, we created a lot of chances, but in the last moment was the wrong decision. I think the taking decision was the mistake and that. But I cannot blame the players, it's difficult. They starting to be a little bit nervous because you know you need to score, you need to open the game, you're missing chances. The other team stop, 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 stop. But in the first half, I said the player, we need to be quiet. The football is like that. We need to get one chance and we'll score, and what is happened. But I think with the games coming, we improve a lot.
How do you take this challenge toward the next game against Mashujaa?
I expected the same difficult game. Will be very tough, especially when the team coming here to play against us. They make a low block. They try to get us in low, long ball. Everything will be tough. And honestly, the problem is the tiredness of the player, because we play a lot of game in 3 days. And it's no time for recovering well. We need yes or yes to do some changes because you need to flex legs, and hopefully it's no problem with injuries today.
Thank you, coach.
Thank you. Thank you very much.
Hongera toka bench na kuifanya timu yako kupata point 3 kwenye mchezo ambao ulikuwa ni mgumu zaidi. Kitu gani ulikitazama ukiwa kwenye bench na ukaenda kufanyia kazi ambacho mwalimu alikuwa?
Kwanza asante sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuipa timu yangu pointi 3, na pia nilikuwa benchi, nilikuwa naona nafasi tunazozikosa. Mwalimu akaniambia, bwana, nataka uingie uende ukacheze box to box, na inshallah nikakutana na nafasi nikafunga.
Pengine timu pinzani zinapopoteza muda ni moja ya sababu ambayo pia inawafanya nyinyi kutoka mchezoni na kushindwa kucheza pasi mpaka kufika goli la mpinzani.
Hiyo ni sababu kubwa kwa sababu muda unakuwa ushaenda na unahitaji ushindi. Kama mechi kama leo ilikuwa piga huwa lazima tupate pointi 3.
Muda umekuwa ni kama mwokozi Young Africans akicheza katika uwanja huu na dakika zikiendelea kwenda mbele bila kupata matokeo. Nakumbuka picha pia mechi ya Namungo, wewe ndio ulikuja kufunga bao ambalo lilipatia timu yako point 3 the same leo. Na ukikumbuka kwenye mechi ya Dodoma Jiji msimu uliopita same same ilikuwa 2-2, ukaingia ukapata bao la 3 na kufunga bao la 4. Nini siri hasa ya wewe kwenye uwanja huu wa Chamazi?
Ni neema ya Mungu tu kanijalia riski maeneo yale nafunga isha.
Kwa goli hili ambalo tumefunga leo lina maana gani kubwa kwako, na inaweza kawa wewe ndio king wa uwanja huu?
Hamna, siwezi kusema kama mimi ndio king wa uwanja huu. Nimepata riski ya kufunga, nimefunga, nimepatia pointi 3 timu yangu, alhamdulillah rabbil alamin.